Yes, this is Mchaga OG kutoka kwenye stage ya Big Sunday Live Show. Ameshuka GigyMoney OG. Mambo uko poa?
Poa. Sauti inakauka eh.
Pole sana.
Maelekezo tu. Ya, nimetumia si amira, sijaelewa. Wewe unamaanisha nimetumia muda gani?
Yaani muda gani mpaka, yani labda rehearsal ya muda gani mpaka tumeona umefanya kitu kikubwa kama kile?
Fanya fanya tu, tumefanya fanya, imetokea, tumefanya fanya, imefanyika. TikTok.
Ah, sawa, hongera kwa show kali. Setup kali sana Gigi ile. Nani amechangia mawazo mpaka tukapata setup kama ile?
I think Kenny Jamal, Ken na Jamal. Mimi nimetumiwa everything. Niseme pongezi kwa waandaaji wa hii show ya Sunday, Jamali na huyo Kenny wame wow, it's like unajua show kina Helen, watu hawajui hata kama mnamjua hata Helen. Unajua Helen? Helen, she's a presenter, she look like a guy from America. She has a show, Helen Show. Those kind of things is too big jamani. Waswahili sasa hapa kama tunaonana hawaelewi. Yaani kitu ni cha Kimarekani mpaka uwepo hapa ndio utaona concept, lakini ukiangalia kwenye TV unaona wamefanya tu, lakini when you're here you know people are really working harder. Not about hard. Everybody's working hard, harder. Yeah.
Sawa. Tulikuwa lockdown kwa sababu ya corona na ili tufanya tusifanye shows na vitu vingine kama hivyo Gigi. I think this is it's the first time sasa Gigi una perform kwenye stage ya Big Sunday Live Show. How was the experience baada ya wewe kuwa kwa muda mrefu huja perform kwenye stage yoyote?
Una uhakika? Sija perform muda mrefu wewe.
Sio kuna corona Gigi, au ulikuwa una perform wapi? Au performance unazungumzia ipi wewe Gigi, performance yako wewe?
Wewe una uhakika watu hapa, watu sisi tuna perform kila siku.
We.
Ha.
Wapi huko?
Tuna perform, tuna perform daily. Maiki kama hizi tu unakaa tuja perform muda. Tuna perform yani energy hii.
Una perform na Nigeria.
Unapenda kukuzaga mambo. Wewe ushaambiwa tuna perform, tuendelee kuperform.
Sema na yule shemeji yetu.
Tuendelee kuperform. Another question. Si sawa performance nzuri, yani kweli ni show ya kwanza lakini tuna perform daily. Kwa energy ipo, yani usikadhani hapa tunahitaji mazoezi sijui tukajikumbushie. Ah ah. Haya mambo ya kwenda sijui THT kufanya mazoezi ya show moja hapana, zamani. Watu tunaamka, piga shoti zako kadhaa, kichwa kikivurugika una perform. Wow, perform yote mna perform hata kama sio wanamuziki, kila mtu ana perform. Everybody have their place to perform, broski. Tuna perform.
Nakubali sana. Bwana Gigi, watu wana disi sana mitandaoni, wana disi sana. Sasa hivi Gigi umekuwa ni mtu wa Makavu Live, yani maisha yako yamekuwa ni mtu wa Makavu Live. Mtu akikuzingua, yani wewe yani hauoni kesi kuingia live afu kamchana na vitu vingine kama hivyo. Why Gigi amekuwa mtu ameamua kuishi maisha kama haya, kuachana watu yani Makavu Live, haogopi labda brand yake, nafasi aliyopo na vitu kama hivyo.
Brand yani. Wanaolinda brand ndio wanashinda na miogo daily. Mtu anatoka kapaka lipstick ya 200,000. Yaani kisa tu aweke tag mark. Nani ngoja nani anaitwa yule?
Tagi tu.
Who the beauty Curry, lakini maisha yake miogo. Akila chakula kizuri anapiga picha. You know what? Bro, we take negativity to positivity. We change the lifestyle. Wewe igiza, sisi tunaishi ukweli. Yaani wewe hisi unanikosea kwamba unajua eti ndio kuna maisha ya kisanii na maisha private. Kwangu mimi kila kitu ni open like my legs, like laptop or a bag. Yani mi sina privacy. 'Cause I'll die. Yani won't be privacy. Nikifa nyinyi kila mtu atajua, hata kama mpajui kwetu mtapajua. So what is the privacy? Hakuna siri duniani. Siri yako. Na kama ukijua umemkosea mtu akakukalia kimya, ameamua. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mimi nikimchana mtu yoyote jua amenifika hapa. Hapo inawezekana sio yeye, yani kakausha yeye, ila watu wako wakanichokonoa yani wakanicheki yani.
Watu wa karibu. Machawa.
Yaani hata chawa wako, unajua chawa ndio wanakuzidi mambo, sio mwenye mambo. Kwa sababu mwenye mambo mwenyewe anaogopa, anajua mambo yalivyo. Ila machawa wanataka mambo yazuke. Na mimi bro, I don't have any chawa. I'm a chawa like my hair. Yaani mimi na nywele zangu ndo chawa mwenyewe. Yaani mimi ndo Gigi, mimi ndo chawa, mimi ndo manager, mimi ndo bouncer, mimi ndo nachamba, yani mimi ndo kila kitu. And I don't give an F who try to disrespect me because of somebody, bro. Hawajanipeleka shule na kinaweza sijakijua shule. Elimu yangu anaijua ya mikoroshini au chini ya mwembe. Kwa hiyo unakuja kuniambia mimi unanifananisha na mtu fulani, kwa nini unataka watu waishi kwenye boundaries?
Hamna anajua.
Why Marekani kuna Nicki Minaj, the Cardi B, kuna wakina Keyshia Cole, they're still there. Everybody have their own brand. Hawatrai kumfanya mmoja awe juu, mmoja awe chini. This is Bongo.
Ila Tanzania tunataka hivyo vitu viishe. Expression to me, don't try. I with your guy, I with yours. Huyo unamsifia nitamchamba yeye because I can't see anybody at that time. Yaani kama ukijua shabiki unavyo comment ukataja jina la celebrity, it means wewe ni diehard fan wake. Unachokiona unachokiamini kwa mtu wako kwamba yani unahisi yuko hivyo. Sasa wewe ni fani wako wewe baba, mimi ni fani wangu. Umeniona mimi? Ukitoa hapa Loki, niko kwenye peji yangu bro. Yaani najipenda, najitetea. Ndio maana wewe kuna Team Gigi. Sijui bali imetoka sijui official Team Gigi sijui inaletwa. Is from me, my attitude and my shut mouth, sijui kitu gani utajua mwenyewe Kiingereza kisha.
Kwa hiyo una chawa ambao wanakusupport kwenye mambo yako nini?
Wa nini chawa? Mimi nawapigia simu tukalewe tu. Machawa nini? Ndio mtu unakuwa mambo yako yametoka ujue yametokaje, una watu kibao wanakufuata fuata wa nini? Wakati unaanza ulikuwa na nani? Mimi nishapitia hiyo uchawa. There's nothing real, bro. Did you know Kendrick Lamar? There's a song Kendrick Lamar anakwambia, I can feel new people. I can feel changes. I can feel new people around me because it's real. That's his changes. You're going to feel new people because you're famous. You got something to give away. Sasa mimi chawa wako akimess na mimi kwa ajili ya kuridhishe wewe, nitakuridhisha na wewe, tutalizishana.
Kwa tunaanza na chawa mpaka mwenyewe.
Kwa we have wewe ukiona shabiki yako kakosea, you don't need to provoke. Make sure your fans don't disrespect others. Kama ukikaa kimya ujifanya wewe Queen Elizabeth, Celine Dion, mimi nitakupa yote na nikiishi. Mimi I'm a mad person. I know people and not from media how they brand themselves. I know they utupu utupu pyoko pyoko na I'm sorry. I'm already done it. Yani nayajua vitu vyao, yani uchafu uchafu wao na uficha kwa watu ili wajitengeneze na ujua. So don't forget that I know you. Yani wewe una voice unaamini kwamba ukibishana na mimi mtandaoni Gigi na brand fulani chafu. So people take it for granted. Na wajua watu, nakula nao. Wanaonyesha tu nje wataki kujulikana najuana na mimi.
Na wengine wewe ndio umewakuza, umewainua.
Ni kweli nimewakuza. Mimi ukishaniita ukanilipa nimekukuza. Ukiniita ulijua uliniita siku ukanilipa. Ulinishobokea simu yako iliingia kwangu bro. Nimekukuza. Nitaje majina? Kimambo, Luka Swahili, kina Nandy, sio kina Marioo, kina Whozu. I have something in their life, bro. Respect me. I might be looking like a to you, but I know who I am. You got me. I know who I am. That's why I help others to go. I know Omega, najua maisha mazuri. Kumsaidia mtu sio uje kunidharau. So uje kumfanyia mtu wako anicompare. You know what? Mimi navyojibu vile watu wanaonijua labda personal kama kina Hamisa ndo wanaelewa. Mimi naongeaga kutokumaanisha afu na kumaanisha. Kama unielewa vizuri. Kwa Hamisa sikumaanisha ila yupo niliyemaanisha. I hate disrespectful. You guys mnawaona watu mnawapenda leo. Walivyokuwa wanavaa vitambaa vya Kariakoo tunawasaidia. You are saying anything? Stop it guys, stop it man. Stop it man. Tumesapotiana. Tumewafikisha walipo. Sababu mimi watu kinikompare na watu fulani walikuja kwenye interview kwangu na interview wa nyimbo watoke. I was a presenter, bro. I've been everywhere. Labda unajua maisha sio hela. Nawaambia nyinyi makunguru na makuku ambao mnanidharau, sio hela, sio uzuri, sio kipaji cha kuimba. Yo, life is experience. And what I have in this world is experience. My experience, there's no woman have it. I'm telling you. Ndio maana wanajaribu kuishi utumwani. Mimi hata kama najituma nitajituma mwenyewe. Kama mimi napigana na bwanangu, sina haja yani ya nikija kupost ujue nakaribia kufa. Lakini nakuwaga napambana. Yaani sio boya boya kirahisi kama yani kirahisi rahisi. I'm a Shilole type, I can keep it. Unaelewa eh? Yaani I'm a Shilole type. Yaani mpaka ukiona vimenifika yani blow yani ile baridi yani. Utafanyaje sasa? Yaani baridi tu, lakini sio barafu, najua igandi. Kwa baridi tu. So I'm telling you this, watu wabadilike. Kila mtu anafanya hizi vitu vya kuongea mitandaoni kama mimi hizi njaa tunaishi nalipwa nakaa nyumba nzuri kwa ajili ya mnavyoniongelea vibaya. Ila hainifurahishi. Haisemi ndo maisha ambayo tunayapenda. Yaani kama mnaamini hivyo, mnajidanganya. Kunguru wa blue. Hatupendi kutukanwa. Yaani wewe mtu anakutukana show yako aji, hachangii kitu kwenye maisha yako. Unanielewa?
Akupi hela ya
Akupi, yani hata ukiposti YouTube kuna mtu atamuomba amtumie, hawezi hata kutumia bando kuview, alafu anakuja pale, hicho kiatu na hilo tumbo, what you give me my life. Who Google, who subscribe, huji kwenye show, humjui mwanangu, you don't know anything about me. Alafu anakuja mtu akamwambia, huyu mtoto atakuja kama mamake. So you guys, I'm tired of Instagram life, I'm living my best life. Mtu akinikela mtaona. That's the life I'm living. I love it, boy. Yo, I love it. And you know what? Nitazidi kukukera na nitaendelea.
Kama mtu unajijua nimekukera, kaa ukijua kama ni hela hata mimi ninayo sasa hivi na ninajeuri hiyo. Kwa kama mtu anaogopaga kumwongelea siku fulani eti ana hela, kama ni sheria naijua na nasomea, unajua sasa hivi advocate.
Sheria
Of course I love it, napenda haki bro. Mi maisha tu ya njia, ila mi I wanna be a lawyer since I'm growing up. I wanna be a lawyer, that's why I have this confidence to talk. I can defend anybody, even a criminal. I can tell you that. Najiamini, afu niko smart nawaambia leo. Na anahisi anataka kunicompare mimi, jicompare maisha yako, run mbio zako. Mi siko kwenye marathon, I'm going easy. Afu maisha yenyewe haya, leo niko Masaki, kesho narudi Mburahati. Sijali. Yaani sijali kwa sababu tu hamna temporary, yani hamna nini kitu ambacho pama, everything is temporary. Ulipo wewe kesho mwingine anakaa. Ukielewa hilo babangu, hutojibizana na mtu, hutokwanguana na mtu, huto sasa na mtu kuingilia maugomvi mimi na Lulu. In real life mimi kwa Lulu ni mtu mzuri sana, ila kwa Instagram I'm a really bad person to her. So huwezi kunielewa mimi kama unijui. Nyie mnaniona amba Lulu, mimi Lulu Diva mimi sio mshikaji wangu sana kusema nitataka tena.
Lulu Diva au Lulu nani?
Sio hata kusema kwenye interview naweza kumuongelea kwa nini yani. Ni mwanangu, msanii mwenzangu, watu wa fashion fashion, labda tunataka manywele, vitu vyetu vile Lulu, vitu vyetu vya simu moja ndo tuna
Gigi leo umeongea very emotional, hata mimi kimenigusa yani.
yeah.
It seems kuna watu ambao labda wanakudisrespect na yani it seems like kuna watu ambao kama wanarudisha mziki wako nyuma hivi,
Na ni mastaa wakubwa. Wanarudia mziki. Mimi mziki wangu baba, hii sauti unaisikia? Nitoe ngoma, nisitoe ngoma na hit. Period. So I depend on GigyMoney. I'm a product. You can buy me.
A brand.
You can own me. You can, yani, nobody deserve me than I deserve to myself. Mi ni mrembo tu, mengine ni baraka.
Sasa kwa nini wanatuletea fitna, wanatunyima madili?
Hapana, unajua nikwambie kitu? Pale nimeongea kwa jazba sana, lakini honestly itabaki kwa hivi. Haikuwa labda pia riski yangu au mimi nimeprovoke kutokana nilimwamini sana. Like I can tell you, mimi kuna muda nafikia namwamini mtu mpaka naamini tulikuwa wote. Namwambia things ambavyo I don't wanna ruin you, please, I don't want, you know, right? Mimi utafika sasa tunawasema watu. Anaongea vitu ambavyo she knows if I talk right now it's not gonna look good to people. And she was telling me, kama unajua huyo Gigi mdomo wake mchafu, kwani uko unaniambia? Na kwani sasa hivi siwezi kuviongea? So I need my respect. I know her. Sipendi mtu yote ni compare na mimi, sijicompare na kima yoyote bro, chukua hiyo. Hey, yani wewe mimi nimemaliza. Mimi ni GigyMoney, nampenda GigyMoney, maisha yangu GigyMoney.
It's all about Gigi Money.
It's about GigyMoney na mimi nimemaliza, yani ni Gigi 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 kigeuka Gigi.
It's not about Faustin Chaz.
Yani ni Kiki na Gigi. That's how I'm living. Nifanye ngoma nisifanye ngoma, still Mungu kanipa baraka ya kuonekana. Who are you to stop it? Who are you? Umesikia wapi? Amekwambia nani?
Nobody can stop Gigi.
Nobody bro. It's only God. Na sijui. Hata mimi nikisema Gigi sijui una ukweli wa kwamba watu wanakupenda. I don't know. Yo guys, you just love me, yo. They just love me, bro. And I'm a God chosen. Inafika time huwezi kuelewa watu wanakupendea nini. Na si kwamba mimi ni mwema sana, ila na roho nzuri in real life. I never show to the people because it's not their business. Sifanyi roho nzuri kama kupata hela. Ila mimi mambo yangu yale ngengengenge ndo ananipa hela. So miracle is so difficult sometimes to me. I'm not even how social network take me. But I live that life, I like it. I'm just crazy. But I'm not that Gigi people think in their mind. Yani creation yao hainisumbui mimi tena. Imenisumbua, nimeishi kwenye anxiety, nimeishi kwenye physical abuser from social network relationship. So to heal myself, kupata cancer wherever I get it from, kujitibia kufika nilipofika. Usome sana utaelewa nachokiongea. Lakini kama mwenzangu elimu yetu ya sekondari form 2. Hapo unaona kama anxiety umesikia nzi. Anxiety ni ugonjwa ambao kama una matatizo yako old you can't forget and you will be like unalia, unakuwa yani unajua tunapitia hivyo vitu, so you need to accept yourself, your life. Unaishi Kiingereza na shida yake. Mimi nakijua, lakini kwenye interview yani kinanikata hivi, kwa nini? Wewe unaelewa? Nakuuliza. Yani hivyo. Kwa hiyo yani sijui, yani watu tu wabadilike kwa sababu kama we need the Tanzania to go, we need to support these people and not to watukana them. Tuwafanye mastaa waishi kwenye uhuru, tumfanye star aende basi live natural bila kuscreenshotiwa na kuchambwa. Jamani, naogopa hata kushusha ili wigi maana watakimbia.
Sio kuwekewa viduara.
Hivi unani mimi ni GigyMoney na kichana, najua viduara sivijui.
Litoe tu, litoe.
Unaogopa?
Sasa wewe si upo real Gigi.
Mimi uliliwa kuya wewe, ulili saizi. Huyu ulili. Ha, ulili kuyo. Real, real mbele ya wigi nitabadilika kama ng'ombe hapa. Please, big, I don't care. I don't care.
Ila you are beautiful.
I'm beautiful in and out.
Whatever you have a wigi.
Hata nikiwa bila makeup, but wao wakisema mimi sio mzuri utawaambia nini Watanzania? Utawajibu nini Instagram wake? Na mwingine anakuja kusema tena hujamuona live.
Wa kazi gani?
Kama yeye huyo anayejibu hivyo ashaye kuniona live.
Nigeria ndio najua, si wao wengine wa kazi gani?
Umemng'ang'ania huyo, lakini unajua mimi ni Mtanzania. Kwa tuongelee nchini kwetu.
Gigi, watu wanasema waelewi sana ushikaji wako wewe na Mbalulu. Mnazinguana, mnapatana.
Yeah, ushikaji yani mimi na Mbalulu unawajua mabipolar. Baba baba, tuachane. Oh boo, I love you. Ah, niachane, toka toka. So it's bipolar stuff. We can handle each other at least we are grown up, I can handle her. Sababu nishaelewa anachokitaka. Labda yeye mwenyewe ajui, ila kwa hiyo nikihisi na yuko juu, mi I'm a stupid person sometimes. Naweza kujishusha kwake amba mara moja moja. Ila kwenye kumchana ndo asichopenda tunapogombanaga. Amba ni rafiki yangu huyo, alafu kanizidi umri.
Mchana kweli.
Kwa kwenye kumchana kuna muda anaisigi mtoto vipi huyu? Unaelewa? Ila ni washikaji wa karibu. Hata hapa nikitoa lazima kuna miskol yake. Unaelewa?
Unajua mmezinguana huko, mna maugomvi.
Ni nje tu, yani hayo ni mambo ya kutafuta hela, mambo ya kutafuta hela, mambo ya watu wapate umbea na kutupambanisha.
Mambo ya Instagram.
Unajua kuna muda mabifu ya watu wanakula, eh? Kama bifu la Diamond na Kiba, la Amber Lulu na GigyMoney, watu wanakula, watu wanapata viewers, watapata kuongeleka, peji zao zinaingiza namba. Kwa hiyo bro, you can stop them tuwapambanisha, ila nyinyi wenyewe kama mjielewi mtapambana. Sasa mimi nimefika stage sina hata cha kupambana na Amba tena. Tunapambania ni jina, hela. Mimi na hela yangu, maisha yangu, na yeye ana maisha yake, ana hela yake. Kwa hiyo yani kikubwa hapa kushauriana, kumwambia tu hapo unakosea, which is inakuwaga ni ngumu sana unajua. Na unajua ni rafiki wa kweli ndio anaweza kukwambia unakosea. Sababu nachoamini mimi watu wanamzunguka yeye, watu wanamwambia hey, hey, hata mimi nimeachana na marafiki kwa sababu friends they are all fake. They won't tell you when it's bad. They will tell you hey, hapo hii umeua hata kama hujapendeza, ila mimi siko hivyo unajua. Eh bro, hujapendeza.
You are real, una unafiki.
Yani sipendi mtu kwanza asipendeze. Unajua mimi kama mtu yani si mama yangu mimi ndo ananijua zaidi, si kuliko mtu yote.
Mimi nimependeza sijapendeza mimi?
Kawaida hujapendeza.
Niko kawaida.
Yaani uko kawaida sababu uko nyuma ya kamera. Huwezi kwenda red carpet hivyo. Huwezi kuwa star ukavaa hivi. Hapo unaenda studio kurekodi ngoma ambayo inabidi uitoe. Hujapendeza.
Sawa, kuna swali Gigi sawa.
Bado. Hujapendeza.
Unataka uniue kabisa.
Sawa.
Gigi, kuna swali natamani kuuliza ila naogopa. Sijui nimwachie kameramani aulize.
Wewe uliza.
Niulize? Oya, Gigi.
Jipe distance.
Sawa. Gigi.
Naona tabia ya ngumi ndo maana hasira.
Ah, sawa. Usinipige lakini.
Siwezi.
Sawa. Nani Patrick Kanumba yule eti.
Kafanyaje?
Ameishia wapi?
Sijakuelewa.
Patrick Kanumba yule dogo yule Patrick Kanumba yule. Patrick Kanumba. Mimi nilisikiaga hapa katikati hapa bwana Gigi na Patrick Kanumba kama kulikuwa kuna vitu fulani hivi.
Siwaelewi, yani kuna vitu like the things you have to ask someone who's single at that time. I'm in a relationship. When did you see me with that kid?
Ah, mimi nilisikia sikia sana nikasema kwa sababu maneno yanaendelea endelea, kwani tusimuulize Gigi mwenyewe akatupa ukweli.
No, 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 no. It was supposed to do something ila hawana hela kunilipa, ilikuwa ni vitu vya makiki.
Patrick Kanumba.
Mimi unajua mimi namtaka mtu nayemtaka mimi. So no.
Wewe ukimtaka mwanaume yani fresh tu unamchana.
Nikimpenda sio kumtaka.
Ukimpenda.
Sio mtu wa kutakataka. Yani nimeongelea kwenye statement yako. Sio, is not one of my friend. Sio mtu wa karibu yangu, sio mwanangu.
Ile ilikuwa kiki umesema.
Hayuko. Yani ilikuwa ni nani anaitwa nani, Dulivani anataka tufanye zile comedians and I was interesting that time.
Patrick Kanumba. Dulivani.
Kwa yule ni mshikaji wake wako around. That's the rumors, kuna mtu alituona na anamjua na Rose Speed za habari zote I don't. Na nilichopata ngambeni kuna mtu kaniuliza leo, yani sidhani mimi napenda simu yangu, yani kama mimi nimepata mtu leo kesho lazima mumjue. I don't have puppy love.
Sasa ile si ya chini chini ile. Unaweza kuona kile kidogo nini?
Pana kidogo kinani? Mdogo unamvalisha mimi namjua mdogo yule unavyomuona.
Patrick Kanumba yule.
Yaani unaamua kupita naye mdogo. Ni mdogo yule sio. Na sio mtu wangu, na angekuwa wangu ningewaambia sio mbaya, mnajaribu kuniongezea ongezea.
Alileta
Anafaa au tupite au?
nasikia alileta utoto yule.
Sikuelewi.
Yaani fresh ulikuwa ushamuelewa ni alafu akaleta utoto fulani.
No. Sijui unaongelea nini.
Yaani najaribu kuelewa hata huyo mtu mwenyewe mnionyeshe picha yake kwanza.
Wapi una picha Patrick Kanumba hapa? Ana wewe.
Mnaongelea ni movie zile za Kanumba zamani, wale watoto Jennifer na Patrick.
Ah, yule Patrick sasa.
Ha, wapi na wapi? Chaga una kichaa.
Sio type yako.
That's no any. He was just friend, and you know what? Those is not type of guys. Niheshimuni. That's why I'm saying, like, can I have my respect sometimes?
I respect you a lot, Gigi.
No, not in.
Mimi nitaka tu clarify ili watu waelewe, mashabiki zako wanakukubali.
Yeah.
The real fan of Gigi.
I feel goosebumps, like no, yani
Bado sio level yako.
Sabuni labda ikipita huko mbele, but no. Yani kuna watu watakunisingizia. Eh, wewe.
Kama mnakataga nyinyi hivi hivi.
Yani nimkatae mtu mimi wangu mimi afu nimuelewa?
Kataga yule. Si kama ilikuwa si kimya kimya ile. Ile kimya kimya.
Oya, ngoja ngoja nikwambie kitu. Yaani mimi nina kitu kimoja. Zamani muda huo mimi nasema. Yaani nikamwambia ni Yaani ni I don't know the guy. We never be together and we can't. We are not much. Yeah. Yaani mwenye kuelewa elewe. Swali jingine unaweza nikaenda.
Ah, basi sawa, msalimie shemeji bwana.
Na nampenda sana mume wangu.
Sindikiza leo.
Yeah.
SC akatokea kama Shilole.
Nini?
Yaani kama ya Shilole. Au ukuiona shishi.
Unapendaga kupigwa.
Gigi.